Mtaalamu wa takwimu, rais wa takwimu Anwari Mbinde. Brother, habari ya siku?
Salama salama.
Vizuri.
Ya, tuko vizuri.
Natamani kupitia uwezo wako na utaalamu wako ambao tumekuwa tukiushuhudia mara kadhaa kwenye takwimu, tutazame baadhi ya matukio ambayo yametokea mwishoni mwa hii wiki, ikiwa mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC jana akibuka na ushindi wa bao 4 dhidi ya Dodoma, lakini story imekuwa ni namna ambavyo Feisal ameendelea kudhihirisha ubora wake kwenye eneo la upachikaji wa kufunga, au eneo la upachikaji wa mabao, licha ya kuwa yeye anacheza eneo la midfield, na kile ambacho anakifanya amemwacha tayari Stephane Aziz Ki ambaye pia alikuwa naye kwenye ile hatua. Ni aina yote ya viungo washambuliaji ambao wanaongoza kwenye ligi yetu. Swali kubwa limekuwa ni nafasi ya washambuliaji kwenye ile eneo. Tumezoea mara kadhaa kuona top scorers wakiwa na washambuliaji wa juu, mara chache kuona wachezaji kama Saido, lakini msimu huu mpaka muda huu tunazungumza ni Azizi na Feisal ambao wanapishana. Pengine nafasi ya washambuliaji msimu huu kwenye uwezo wa kuchukua kiatu cha ufungaji bora au uwezekano wa washambuliaji kutokea katikati ya hii mbio ambayo inaendelea kwa sasa.
Ya, kunawezekana kwa mara ya kwanza tukaona, sio mara ya kwanza, kwa msimu huu tukaona viungo washambuliaji ndio wana dominate eneo la magoli na kutengeneza nafasi na kutumia nafasi kuliko washambuliaji pase. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa na uhaba wa washambuliaji kweli kweli. Sababu ukiangalia hata msimu uliopita ni Mayele peke yake ndo aliibuka pale mbele, lakini bado kulikuwa na kiungo mshambuliaji Ntibazonkiza. Msimu ule kidogo ndio kuna vita ya washambuliaji wawili, George Mpole pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa hivi sasa unaona Mayele ameondoka, ambaye alikuwa unaona yuko juu na wanabakia watu wengine. Uzuri hao viungo wanafanya kazi zaidi ya ile ambayo wanatakiwa. Wanatengeneza nafasi lakini pia wanaweza kutumia nafasi. Kwa upande wa Aziz Ki, upande wa Feisal Salum, wote hawa wanaweza wakaendeleza hiki wanachoendeleza kutokana na ubora wa timu zao, lakini pia uwezo wa wao kujiposition katika maeneo mazuri ya kuweza kutengenezewa nafasi, pia kutumia hizo nafasi, na inawezekana hii ligi ikaendelea. Sawa eh? Feisal kimichezo yuko juu. Aziz naye atakuja atapata nafasi ya kuonesha kile alichonacho. Kama ataweza kutupia, anaweza akamkuta Feisal na akampita, au kama hatofanya vizuri pia Feisal anaweza akaendelea vizuri, lakini ni kitu kizuri kwa mchezaji kama Feisal kwa sababu wengi waliamini baada ya kutoka Yanga kwenda Azam angeweza kupotea. Lakini nakupa hii Feisal katika misimu yote ambayo amecheza ligi kuu Tanzania bara au tokea amezaliwa maisha yake yote anacheza soka, kwa sababu tokea kwa Zanzibar tunamuona. Huu ndo msimu wake bora kwenye namba. Kwa maana mpaka hivi sasa tunaongea tayari ashafunga goli 11, ana assist 5, goli 16 amesha contribute mpaka hivi tunavyoongea, na ligi inaendelea na bado ana afya njema na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafurahia kwa Mtanzania kuwa katika level hiyo ya kuwekwa sawa na wachezaji wa nje ambao huwa wengi tunaamini labda wanakuja na kiwango tofauti au wana vitu vya tofauti kuliko Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hiyo sawa, lakini kwenye eneo la upande wa ligi Azam alikuwa amepoteana kidogo hapa katikati, sare zilikuwa nyingi na kuna sehemu alipoteza mchezo, lakini sasa hivi unaona sasa ameanza kujitafuta. Mtu amekula 4-1, ni mwendelezo mzuri kurudi. Nakumbuka na majeruhi wengi sana Azam. Kama wangeendelea wote kuwa fit nadhani hali ingekuwa tofauti kidogo. Lakini mechi za ligi imekuwa ngumu sana sana sana. Angalia hata timu kama Prison, Ahmad Ally lazima tumpe credit zake. Anaichukua timu ya 15 sasa hivi iko nafasi ya 7. Anakutana na Simba Jumatano. Ni mchezo mgumu sana kwa Simba. Kumbuka nguvu waliotumia kwa Jwaneng. Alafu unaenda kukutana na timu ambayo iko very tactical vizuri sana kwenye swala la mbinu ya Ahmad Ally. Hiyo nayo pia inaenda kuleta ubora na utamu wa ligi, sio ile unakuwa predictable kwamba mchezo huu fulani anaenda kushinda tu na maisha mengine yanakuwa yanaenda. Lakini kwa upande ukiachana na ligi, tukija kwenye kimataifa, lazima tujipongeze kama Watanzania. Ukiangalia katika ile chati pale ni Tanzania pekee ndio imetoa timu mbili. Mamelodi, sijui South Egypt, Morocco, si wapi, kote waliofanikiwa kwenda ni timu moja moja. Na hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya hiki kitu. Lakini hata ukiangalia katika rekodi za muda mrefu nimetafuta, ni muda mrefu sana tokea hiki kitu kimefanyika. Hata wakati AS Vita iko vizuri na TP Mazembe wako vizuri, bado hawakuweza kwenda pamoja kama nchi robo finali ya CAF Champions League. Mmoja ukuta anaenda shirikisho, wengine wanaishia makundi, mmoja anaenda. Kwa hiyo kwa Tanzania hivi tunaweza tukachukulia poa, lakini huko nje watu wanaona jinsi gani tunavyokuwa katika level ya soka letu kimataifa katika ngazi ya klabu. Na hiyo hatuko hapo bahati mbaya. Unaona Simba top 10 yupo kwenye ranking za CAF. Yanga yuko nafasi ya 12 na bado anakusanya alama kuingia pale top 10 inawezekana, au akaenda juu zaidi. Na amenifurahisha Yanga msimu uliopita kaenda finali, sasa hivi unaona yuko robo finali na ana nafasi ya kwenda nusu, ana nafasi ya kwenda finali vile vile. Sababu Tayari ameshaenda na timu anazokutana nazo hatuzijui. Umeona? Na inawezekana pia akakompete vile vile kama vile ambavyo watu walikuwa wanahisi msimu uliopita ataishia hapa, ataishia hapa, mwisho wa siku akaishia finali. Na huwezi kuacha contribution ya wachezaji ambao wamekuwa na viwango bora sana msimu huu. Chama tunamuona juzi kaamua mchezo, kuna muda Onana anaamka, anaamua mchezo na Wydad hivyo, japo kulikuwa kuna ingia toka nyingi kwa upande wa Simba, lakini wao kwenye mashindano haya karata yao wanaijua kuicheza, hesabu zao wanazijua, na ndio maana tunawaona hapo, hata kama unaona kuna muda ulikuwa unasuasua. Nakumbuka mbali ya hayo yote, ukiitoa timu ya Petro Atletico Petro Luanda, wanafuatia Simba ndio ambao wana wastani mzuri sana wa kuruhusu magoli, maana yake ulinzi wanao mzuri, mruhusu magoli mawili tu. Wale Atletico hawajaruhusu goli lolote msimu huu, umeona. Lakini ukiangalia Simba inavyocheza watu wanaona kama ni kawaida tu, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo kimataifa tunafanya vizuri na tuendelee hii. Ndani tuvurugane sawa, lakini nje inabidi tushikamane ili at least sasa na sisi tuanze kwenda nusu finali, kwenda finali ionekane ni hali ya kawaida.
Wakati hayo yote yanazungumzwa, uwanja wa Benjamin Mkapa umeanza kudiskasiwa sana kimataifa na kuogopa kama sehemu ya machinjio. Timu nyingi zinakuja hapo, michezo ya maamuzi zinashindwa kupata matokeo. Pengine inaweza ikafanya makocha wengi ambao wanakuja hapa michezo ikaanza kubadilika na kufanya michezo inayofuata ikawa migumu zaidi kutokana na tension kubwa ambayo watu wameanza kuona.
Na hicho ndio kinachotakiwa, kwa sababu hata sisi tukienda viwanja vya ugenini tunateseka pia. Kuna watu tunaona kwa machinjioni utoki, tulikuwa tunaona ukienda viwanja vya Uarabuni kule jinsi watu wanavyofanya. Kwa hiyo kufanya uwanja wa Mkapa kuwa machinjio ni kitu kizuri, kwa sababu kisaikolojia tu hata wale wapinzani wanajua sehemu wanaenda wanakutana na kitu gani. Kwa hiyo inakuwa ni advantage, lakini pia unaona mwamko wa mashabiki kuja, mechi zinavyoongelewa kwenye media, kwa hiyo unakuta discussions zinakuwa kubwa, hit inakuwa kubwa, kila mtu anakuwa anatamani mchezo. Mwisho wa siku thamani inapanda na hata CAF wenyewe wanaona, unaona kabisa mfunguzi wa michuano ya African League umekuja Tanzania. Unafikiri ni bahati mbaya? Unafikiri Benjamin Mkapa ni kiwanja kizuri sana kuliko viwanja vyote Afrika? Kutokana na kitu ambacho tunakifanya Tanzania kwa uzuri, hasa kwenye vibe, hasa kwenye kuupenda soka na kusupport vile ambavyo vinatokea. CAF wenyewe ukiangalia hata kwenye social media zao, content ambayo inatoka Tanzania wewe inaenda sana kuliko content ya sehemu nyingine yote. Kwa hiyo wanajua Tanzania ni wapenda soka na wanatakiwa wa protect hiki kitu ili mambo mengine yaendelee kuwa vizuri. Na unaona sasa hii imepelekea hata pamoja bid imefanikiwa kwamba hata tukileta AFCON Afrika Mashariki tutaweza kupata mashabiki, inaweza ikawa nzuri kutokana na hiki ambacho kinatengenezwa. Kwa hiyo kimataifa lazima tuendelee tufanye kitu tunachokifanya na tuendelee. Na naamini management zote mbili za Yanga na Simba kwa level waliofika, time inayofuatia huko lazima wataweza sasa kutengeneza timu kwenda katika level ya nusu, kwenda katika level ya finali. Japo sasa hivi tuna nafasi ya kwenda nusu, lakini tumekuwa mara nyingi tunaishia robo, na hata ukiangalia malengo ya Yanga kwa makundi sasa hivi wako robo, hata wakiishia hapa hamna mtu atalaumu, lakini tunatakiwa sasa tuanze kufikiria level za nusu na finali, mwisho wa siku kubeba ile kombe.
Sasa wakati tunazungumza hayo pia michezo mitatu ambayo Young Africans alikuwa anafanya vizuri, Pacome Zouzoua ameonekana kuwa sehemu ya maamuzi ya kikosi kufanikisha hivyo, lakini Chama ni mwendelezo kwenye kile ambacho anakifanya. Pengine nafasi ya mwendelezo wa hawa wachezaji kwenye hatua inayofuata ya robo finali.
Wanaendelea, wanaweza wakafanya vizuri zaidi ya hapo. Wote ni wachezaji wazuri, wana viwango vizuri, wanajua wanachokifanya, wanaweza wakaamua mchezo, wanaweza wakaibeba timu. Kwa hiyo kwanza ni wachezaji ambao wako timu mbili tofauti, na pia ni wachezaji ambao wanazisaidia timu zao. Kwa hiyo hii discussion ya kufanisha watu wakati kila mtu anaipa mafanikio timu yake sioni. Mimi natamani Pacome, Chama wawe kama 50 hivi Tanzania, kila timu iwe nao, ili discussion iwe kwa watu wengi, hicho cha kwanza. Lakini pia thamani ya soka yetu itapanda na viwango vitakuwa kwa wachezaji wengine wengi. Lakini kwa wachezaji wawili tu umeona kesi zinavyokuwa, huyu mara hivi, na huu mjadala hautokuja kupata mwafaka kwa sababu kila mtu anavutia kwake. Sawa. Kwa mimi natamani Chama na Pacome wawe wengi Tanzania ili tuenjoy sasa soka katika kila sehemu, sio timu mbili tu.
Mimi nikushukuru.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.